Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Excel, na video iliyopita tuliweza kufahamishana namna gani ya kuweza kuweka labels, kuweka maandishi ndani ya Microsoft Excel, na nikasema kuwa video inayofuata tutakuja kufahamishana jinsi ya kuweka nambari numeric data ndani ya spreadsheet zetu tukiwa katika Microsoft Excel. So tutakwenda kujaza leo hapa amount ambazo tumekuwa tukitumia kwa kila mwezi. Mfano katika rent tutajaza hapa na tutajaza zikiwa katika mfumo wa dola. So phone pia credit cards tutaweka numeric data yake pia kwa mwezi wa Januari, lakini pia February na March. So labda tuweze kuona namna gani ya kuweza kuandika nambari ndani ya Microsoft Excel. Ni rahisi sana, ni kama tulivyokuwa tukiandika text ndani ya Microsoft Excel video iliyopita. Just click katika cell ambayo unahitaji kuweka nambari ama kuweka hiyo amount. So baada ya kuclick kama mimi hapa, then njoo katika keyboard yako na uandike tu mfano hapa katika rent, tuchukulie tunatoa rent $1,000 kwa mwezi mmoja ambao ni January hapa. So ukishamaliza kuandika kama hivi, una click enter na itashuka chini katika mwezi January phone kiasi gani ambacho bills ambayo umetumia kwa mwezi huu tutaweka let's say 100. Tutashuka katika credit card kwa kuclick enter kama hivi 150 mfano tu. So unaweza kutumia namba zozote mwenyewe huko, just tukaweza kueleweshana tu kile ambacho tumekusudia kufahamishana leo. So 300 food na candy, wacha niweke 100. Then baada ya hapo nitakuja katika mwezi wa February, nitaclick tu hapa katika cell yangu ya kwanza, nayo ni hiyo hiyo rent 1000, lakini pia 125 ambayo itakuwa ni phone na 200 itakuwa ni credit card kwa mwezi huu wa March, lakini 175 or let's say 275 itakuwa ni food, na kwa mwezi huu wa February candy itakuwa ni 100. So nitakuja na kumalizia mwezi wa March ambapo rent ni ile ile haibadiliki 1000, na phone ni 100, lakini katika credit cards 175 kwa sasa na 350 kwa foods kwa mwezi huu wa March, lakini candy ni 125. Okay, 125. Unaweza kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine kwa kutumia pia arrow key katika keyboard yako. Unaweza kushuka chini, unaweza kupanda juu, unaweza kwenda pembeni kwa kupitia tu hizi arrow key katika keyboard yako. So mwenyewe urahisi wako unaweza kutumia mouse yako na kupoint cell ambayo unahitaji ama kutumia hizi arrow key kutoka cell moja kwenda cell nyingine. So tayari tumeweza kuadd numeric data ama nambari ndani ya spreadsheet yetu ndani ya Microsoft Excel. So ukiangalia hapa, nadhani wewe mwenyewe utakuwa umeona tofauti. Jaribu kuangalia hapa, mimi tayari kuna tofauti nimeona baina ya text ama labels na hizi nambari. So utofauti uliopo hapa, kama umegundua, maandishi siku zote by default yanaanza upande wa kushoto mwa cell yetu, lakini nambari zote zimeanza upande wa kulia mwa cell zetu. Kila cell namba yake imeanza upande wa kulia. Huu ni utofauti ambao umejitokeza hapa katika nambari na haya maandishi yetu. Ukiangalia huku juu katika miezi January, February, March, zote zimeanza kwa kutokea kushoto na kuelekea huku, lakini nambari zetu hizi ambazo tumeadd hapa, hizi amount zetu zimeanza upande wa kulia na kuelekea kushoto. So hii ni default, lakini una uwezo wa kuchange. Kwa mfano, una uwezo wa kuhighlight, let's say hapa unahitaji zikae upande wa kushoto zianzie huku. Unaweza kuja hapa juu katika home tab, ukaja katika alignment ukaweka zianze kushoto, lakini by default huwa zinaanza upande wa kulia. Na hii ina maana kubwa na ina umuhimu mkubwa sana. Kwa mfano, unapokuwa na nambari ya decimal, okay? Unapokuwa na decimal number inakuwa ni rahisi kuweza kuona na inakuwa ni clean. Kwa mfano katika hii $1,000 nikiingiza dot hapa, okay, $1,000 nikiingiza dot 55 let's say, kwa hiyo ishakuwa na decimal. Nikija katika hichi chumba cha pili katika hii 100, okay, nikiweka decimal, nikiweka dot let's say 25, angalia the way ilivyo, hii dot zetu zinafatana, kwa hiyo unakuta Zinaweka clean hizi namba zetu na kuonekana vizuri. Lakini ingekuwa hizi namba zetu zinaanza left, let's say zinaanza huku, unaona decimal point hazipo sawa, umeona. Kwa hiyo hii pia ina umuhimu mmojawapo ni huo, lakini pia na kuna faida nyingi tu za nambari kuweza kudisplay upande wa kulia. Kila tutakapokuwa tunajifunza tutaona zaidi. So acha nirudi nyuma sababu sihitaji mimi kuweza kuweka decimal, so control Z kurudi kitendo kilichopita hadi kufika hapa ambapo hatujaweka decimal point yoyote. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kuadd number katika Microsoft Excel. Unaweza kujaribu huko, na muda mwingine unapo copy nambari fulani katika pengine sehemu fulani kama kwenye Microsoft PowerPoint ama Word, muda mwingine ama katika application nyingine, ukija kupaste katika Microsoft Excel utakuta nambari yako badala ya kudisplay kutokea katika upande wa kulia, basi ina display huku upande wa kushoto kama hivi. Alafu hapa juu unaona kuna kama kiengo fulani cha rangi ya kijani. Muda mwingine Microsoft Excel inafahamu hiyo nambari kama ni text, unaweza ukaja kuitumia katika formula na ikakuletea shida. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia unapoona kide rangi ya kijani huku juu utakapokutana nacho, ama kama umeshawahi kuona unapopaste nambari, basi tambua Microsoft Excel imechukulia hiyo nambari kama ni text. So unatakiwa uwe makini, unatakiwa iconvert na kuibadilisha kwenda katika nambari. So nadhani leo tuishie hapa katika video hii, tusifanye kuwa refu sana. Nilihitaji tu kukuonyesha namna gani ya kufanya kazi na numeric data, kuingiza nambari ndani ya Microsoft Excel, na ni very simple kama hivi ambavyo umeona hapa. So usikose video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, basi ningeomba subscribe na share na wengine wapate kuja kujifunza. Tumeanza hatua kwa hatua namna gani ya kutumia Microsoft Excel. So asante sana, tukutane wakati mwingine.